Habari za huko?
Ah, shukuru Mungu anasaidia saidia hivyo, tunaganga njaa watoto zake, unajua?
Kama kawaida mdogo wangu naye jambo.
Mungu anasaidia hivyo hivyo.
Mwanangu mambo sio mabaya.
Mama, si unajua anatafuta kiugumu.
Hata mko jamani kutoka kuna saidia. Mwanangu umenenepa. Mwanangu shavu dodo.
Mama, usiniambie.
Kwa kweli umependeza mwanangu, sio siri. Haya, umeingia lini?
Mimi nimeingia jana usiku.
Haya, na mdogo wangu naye jambo.
Ah, mdogo wako wa jambo na anakusalimia pia. Dada vipi naye?
Angela jambo kwa kweli.
Mama.
Mzima tu.
Sema naona sasa mama yangu mambo safi.
Hivyo hivyo babangu.
Ndio kama hivi mama yangu naona eh.
Hivyo hivyo mwanangu, hali ngumu. Haya, karibu.
Mama. Mimi bwana nimekuja hapa napita.
Ndiyo mwanangu.
Ehe, kuna vizadi hata kama vidogo nimekuletea mama yangu.
Haya, asante mwanangu.
Alafu kuna nini hapa? Nataka kuachia hata hela sukari kidogo hii. Mama. Chukua hata sukari mama.
Asante babangu, babangu jamani, Mungu akubariki upate kingine kama hiki kiongezeke baba.
Sawa mama, nashukuru Mungu.
Asante baba. Asante sana. Mungu akubariki ukoloko kwenda ukapate kingine kizidi kama hiki baba.
Sawa mama, nashukuru Mungu.
Haya haya haya.
Basi mimi sio mkaaji mama, naomba niondoke hiyo nikuache.
Haya, msalimie mama.
Sawa sawa, zitafika na mimi pia naomba uniagie kwa Sister Angelina.
Haya, akija nitamwambia.
Haya.
Haya, kwa heri baba eh.
Haya.
Nimekuja na vile. Eti kuja kwa kikoto kutoka kwa mama, nimekuletea zawadi kwa vijola. Kwa vijola gani hivi? Eh? Vijola vimechoka kabisa. Eh? Hebu viangalie mwanangu vyo vijola. Jamani. Hivi si vinauzwa tu Kariakoo mwanangu. Tena bei rahisi hivi vijola. Hebu angalia hivyo vijola. Sijui vimevaliwa ya rabi, kanibebea mie. Hivi aliambiwa kuna shughuli hapa.
Alafu mama, hizi si dharau hizi. Sasa kwa kijola gani hapa, kijola gani hivi? Kwa kijola gani? Haya maua au nini?
Semaga wewe. Semaga wewe mwanangu.
Ah, kama
Usemege wewe. Vishingi 10,000 vyake sijui vimkola mkola sijui kaviokota kota vingine kimengine kimechoka. Mtoto amemlea mwenyewe huyu. Anatema shilingi 10,000 kama katumwa. Hivyo vile 10,000. Vile 10,000 hivyo. Mama, oh, hii mtanunua sukari. Aliona mimi nina shida sukari. Kingine kijola kinaendelea shoga yangu. Sijui alileta kwenda ngoma, sijui alialikwa, hata sielewi. Kijola kingine iko hapo. Aya, ulimwambia kuna shughuli hapa? Eh? Kutubeba vizigo vyake vya ajabu ajabu visiokuwa na maana. Ulimwambia kuna shughuli? Kashindwa kumpa mama yake vijola akavaa ananiletea mie. Eh?
Alafu sasa hiki sijui ndo kimevaliwa shoga yangu.
Vimechoka. Nakwambia mwanangu vimechoka, inaniuma. Yani takataka.
Naona mawingu mawingu.
Zawadi hiyo.
Upae.
Alivyochoka huyu mtoto.
Hatari mwenzangu.
Alivyokuwa na laana. Mganga kienyeji. Na ufuko mosi. Mganga kienyeji vile kakitutumuka nakwambia kifua mama zawadi.
Hizi dharau zilizopita. Mfuko wa Magufuli ndo kakufungia hivi vijola hivi, vijola ndo kukuletea wewe. Lakini mama, ngoja nikwambie, huyo dawa yake ndogo sana. Yaani wewe kukuumiza kichwa mtu kama yule.
Mimi yule aniumizi kichwa. Mtoto nimemlea mwenyewe kuanzia udogo mpaka kubwani kwake yuko hapa. Nitacho kumfanyia yule. Hey. Ninachomfanyia hatosahau maisha yake yote. Nitamfanyia kitu kibaya mpaka huyo mamake alifanya mwanangu hatajuta kulizaliwa na mimi.
Ndio? Wewe, mimi nakuaminia wewe kamanda wangu.
Hivi uletea mie hivi baki mbafu mbafu mimi hivi.
Wewe tena. Lakini mama,
Na kwa kifua chake kama mganga kienyeji.
ngoja. Tutavaa tu kwa ajili ya zile shughuli zetu ndogo ndogo.
Utavaa wewe naye kama una shida vijana utavaa wewe, mimi sina shida na vijana kama hivyo.
Zitatusaidia.
Ai, huyu mtoto ana wazimu na nitamuonyesha haki ya Mungu na hapa jua linawaka.
Hakuna kupoteza muda shoga yangu.
Nitamuonyesha. Mtoto mshenzi sana huyu. Vigogo vyake nitemia, kimpeleke mama yake mzazi kwa nitemia. Mshenzi mkubwa huyu.
Kabaka genda ubwele, genda ubwele, kabaka genda ubwele, genda ubwele, kabaka genda ubwele, genda ubwele, kabaka genda ubwele, genda ubwele.
Genda
Kabaka, nataka uteketee, urudi nyuma kimaendeleo Kabaka. Lazima utarudi nyuma, utakuwa kama sisi tu, we Kabaka.
Kabaka, na kuamuru kuanzia hivi sasa, nataka hali ya maisha yako ibadilike, iwe kama awali. Na kuamuru Kabaka, uwe na maisha magumu ya kupindukia.
Kabaka ubwele, Kabaka genda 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 ubwele, genda ubwele, Kabaka genda ubwele, genda ubwele, Kabaka genda ubwele.
Genda ubwele,
Kabaka, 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 Kabaka.
genda ubwele, genda ubwele, genda ubwele, genda ubwele.
Kabaka genda uwele. Kabaka genda uwele. Genda uwele. Kabaka genda. Ama kweli uhodari wa kazi hutokana na matatizo yanayomkabili mfanyakazi. Nawapongeza kwa juhudi mnazozionyesha, lakini ni vyema kama juhudi zenu zitaendana sawa na matokeo ya kazi mnayoifanya. Ina maana mfahamu ya kuwa mimba ya mwenye chuki daima huzaa maafa.
Unamaanisha nini?
Kuna ulazima gani wa kuchukia mafanikio ya mtu ambaye anatumia sehemu ya mafanikio yake kwa ajili ya kufurahisha nafsi zenu?
Kutufurahisha vipi? Kwa hivyo vikanga vyake na videla vyake alivyotuletea au?
Nadhani utakuwa umesahau ya kuwa kimtoshacho mtu ni sanda na kaburi tu. Jina langu naitwa Mkombozi, ni mshauri tu. Kabaka genda uwele, genda uwele, Kabaka genda uwele. Situendelee kuimba. Wivu tu.